Hatimaye tumeweza kupata majibu kabla siku haijaisha. Tumepata majibu kabla siku haijaisha. Hatimaye Ikulu ya Tanzania wameweza kuja na taarifa ya kwamba rais ameridhia hatua ambayo imefikiwa na Daktari Nchimbi kujiuzulu wadhifa wake wa makamu wa rais. Kwangu mimi binafsi nilikuwa naamini ni swala la muda tu. Wengi walikuwa wanajiuliza, walikuwa wana maswali mengi kwamba inakuwaje, maybe labda wanaweza wakakataa kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano akatae kwamba Nchimbi, kwa nini unajiuzulu wakati nchi inakutegemea. Wengi wakawa wana hofu kwamba inakuwa ni kwa mara ya kwanza rais au makamu wa rais wa Tanzania kujiuzulu, lakini pia wengi wakawa na wasiwasi kwamba itakuwaje ameandika hii barua, what if sasa ikiwepo labda Samia amekataa kwamba Nchimbi asijiuzulu, nini kinafuata? Mimi nilikuwa na majibu, nilikuwa sina wasiwasi na hilo kwa sababu barua ambayo ameandika Nchimbi ilikuwa inajieleza sana. Na mchana kwenye mazungumzo ya mchana tulizungumza hapa tukaona kwamba kuna gazeti lilifungiwaga, gazeti la Mwanahalisi, kwa kichwa cha habari ambacho kilikuwa kinasema kwamba Nchimbi amekataa kujiuzulu. Kwa hiyo ndani na rumors zilikuwa ni nyingi, taarifa zilikuwa zinatoka kwa watu wengi kwamba kuna sekeseke kwamba baadhi ya watu wanamshinikiza makamu wa rais aweze kujiuzulu. Na alipotoka hadharani na kuzungumza aliyozungumza ni kama alikuwa ametoa go ahead kwamba hatoweza kuendelea na utawala kwa sababu haiwezekani mpo kwenye boti moja, wenzako wanazungumza hivi au wenzako hawajawahi kuzungumza the way wewe unavyozungumza. Toni ya Nchimbi ilikuwa ni toni ya juu sana kwamba kuambia Watanganyika au Watanzania waweze kupigania, waweze kupata katiba mpya. Hii statement ulikuwa huwezi kuisikia ndani ya CCM hata siku moja. Hii tone ulikuwa huwezi kuisikia ndani ya CCM hata siku moja. Alifika mbali akasema kwamba anasema rais ambaye ana uroho wa madaraka au yuko madarakani hawezi kuikubali katiba hii ya sasa hivi kwa sababu inampa madaraka ya ajabu. Kwa hiyo unaona kauli kama hizo, wote mpo kwenye boti moja, umeelewa? Mpo kwenye boti moja, afu unazungumza kauli ambazo wao wenyewe hawajawahi kuwazungumza au wenzako hawawezi kuzungumza. Of course niliona kwamba yes, huyu makamu wa rais hapa ameweza kufikia mwisho. Sasa bwana, ni kupitishe kwenye taarifa. Anasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la kujiuzulu kwa makamu wa rais Daktari Emmanuel Nchimbi kuanzia Septemba 4, 2026. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Ikulu mawasiliano, Rais Samia amepokea kuridhia rasmi barua ya Daktari Nchimbi ya kuomba kujiuzulu, huku akieleza kuwa taratibu za kikatiba za kumpata makamu wa rais mpya zitafuata. Mapema leo Daktari Nchimbi alitangaza uamuzi wake wa kustaafu siasa na utumishi wa umma akisema amefikia hatua hiyo baada ya kujiridhisha kuwa Rais Samia anatamani kufanya mabadiliko katika nafasi ya makamu wa rais. Amesema uamuzi wake unatokana pia na ahadi aliyompa Rais Samia Agosti 27, 2025 kwamba angeendelea kulitumikia taifa kwa uaminifu na angeachia nafasi hiyo endapo rais angeona anahitaji makamu mwingine wa rais. Nimejiridhisha pasipo na shaka kuwa Mheshimiwa Rais anatamani mabadiliko, hivyo nimeamua kutimiza ahadi yangu, amesema Daktari Nchimbi. Katika ujumbe wake amemshukuru Rais Samia, Chama cha Mapinduzi pamoja na Watanzania kwa imani, ushirikiano waliompa katika kipindi chote cha utumishi wake, akisisitiza kuwa ataendelea kuwa raia mwema wa Tanzania licha ya kustaafu siasa na utumishi wa umma. Sasa kwenye hii barua anasema nimejiridhisha pasi na shaka kuwa rais anatamani mabadiliko. Of course ilikuwa ni tone tu ya yeye kujidefend, lakini walishawahi kumwambia, inaonekana walishawahi kumzungumzia kwamba lazima utoke kwenye hiyo wadhifa wako, lazima utoke. Na hata lile gazeti la Mwanahalisi kuandika vile, hawajatoka tu from nowhere, hawajatoa from nowhere. Mwanzoni alionekana kuwa na resist. Sasa hivi maji yalivyokuwa makubwa au maji yalivyofika shingoni au maji yalivyozidi unga, akaona bora achie ngazi. Kwa hiyo na ukiona kauli zake mpaka kauli ya mwisho anasema atakuwa raia mwema kwa Tanzania, bado ni kauli ni kama hajaridhika kwa kile ambacho kimetokea, lakini atafanyeje? Kwa hiyo atasema ataendelea kuwa raia mwema kwa Tanzania. Ukisoma tu body language kwenye hii barua inaonekana wazi kwamba Nchimbi ameshinikizwa kujiuzulu, na ndio kitu ambacho mimi nimekiona hapa kwenye hii barua, na kwa mujibu wa hizi barua, na ndio kitu ambacho inazungumza wazi kwamba amejiridhisha pasi na shaka kwa Mheshimiwa Rais anatamani mabadiliko katika nyadhifa hiyo ya makamu wa rais. Kwa hiyo Ni mwanzo mzuri. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana siku chache tu, yes, ana siku chache, ana siku 8 za kuweza kumchagua makamu wa rais mwingine kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiweza kuangazia nasema kwenye barua ya nchi nasema tarehe 27 Agosti 2025 nilimwahidi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa nitamsaidia yeye na nchi yetu kwa uwezo wangu wote na kwa uaminifu. Pia nilimhakikishia kuwa siku yoyote akiona anahitaji makamu mwingine wa rais nitaachia nafasi hii. Akiona kwamba siku yoyote anahitaji makamu wa rais mwingine, basi Nchimbi yuko radhi yeye kujiuzulu. Kwa hiyo inaonekana kwamba Rais Samia hapendezwi na mienendo ya makamu wake wa rais, na hii ni kwa sababu ya kama nilivyozungumza awali, wako katika boti moja, kila mmoja anakuwa na misimamo yake tofauti, na ndio kitu ambacho hapa nimeona kimeweza kujitokeza kwenye hii taarifa ambayo leo ilikuwa ni taarifa kubwa sana, kwa maana ya nchi ni kama wote tulikuwa tumeegemea huku vyombo vya kimataifa, lakini pia vyombo vya Tanzania mambo yalikuwa yapo yameegemea sana kwenye upande wa taarifa ya makamu wa rais wa Tanzania kuweza kujiuzulu.